E bwana, ni rasmi sasa, Clatous Chota Chama ametambulishwa na wekundu wa Msimbazi. Bila shaka no doubt juu ya ubora wake ndani ya Simba, lakini pia juu ya rekodi yake aliyoandika na akiwa na klabu ya Simba. Lakini changamoto ni namna alivyoondoka, na zandani zinasema kwamba uongozi umemtaka afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally kumwomba msamaha Clatous Chota Chama kwa sababu alimsema vibaya kwelikweli na kudai kwamba ni mzee aende huko huko kwa wazee wenzake. Lakini baada ya uongozi kukaa kuona kuna uhitaji wa kumleta Clatous Chama, wakaona sio mbaya wamtumie barua Ahmed Ally kumwomba msamaha Clatous Chota Chama legend, na ambaye ameandika historia kubwa katika klabu ya Simba. Lakini pale Msimbazi anapoelekea ana uhakika wa namba ya moja kwa moja. Nikiangalia kwa wachezaji walioko pale Simba, simuoni ambaye anakwenda kumweka benchi Clatous Chota Chama. Kwa hiyo ana uhakika wa namba, lakini pia ana mkataba wa mwaka mmoja. Maanake akimaliza kipindi hiki cha nusu msimu atakuwa na nusu msimu mwingine. Baada ya hapo mkataba wake utakuwa umemalizika na wekundu wa Msimbazi. Kama ataendelea I don't know, lakini yote kwa yote mwamba wa Lusaka ni rasmi sasa, ni amerudi nyumbani unyamani. Endelea kufuatilia channel kwa Penda Mam Media, endelea kupata update mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.